Zikiwa zimepita wiki mbili sasa tangu shirika la Real Life International Ministry Church kutoka jijini Dar es Salaam kupata taarifa kupitia RUVUMATV online juu ya kijana SHUKURU Kisonga anayesumbuliwa na maradhi yasiyojulikana kwa miaka 16 na wao kuwasili katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma kwenda kumfanyia maombi. Hatimaye RUVUMATV kwa mara nyingine tena imewasili katika wilaya hiyo kujua hali ya kijana huyo kwa kushirikiana na Clouds Media Group kutoka jijini Dar es Salaam na kuguswa na tukio hilo ili kujua hali ya afya ya kijana SHUKURU, ndipo tukapokelewa na mama mzazi Mwanabibi Mtengi, na hapa anaelezea hali ya kijana wake mara baada ya kufanyiwa maombi.
Alipoanza mtoto kunywa uji baada ya kurudi, baada ya kuwepo hapa kumwombea, amekaa muda wa siku mbili na kumsaidia kuja kumwombea. Alipomwombea, ameomba, amempeleka kule kanisani huyu mtoto, ameenda kumwombea. Baada ya kumwombea huyu mtoto kurudi, ndio alipoanza, mama, naomba chakula kidogo niweze kula. Nikaona ni kama kitu hadisi kubwa sana, kwa sababu amekaa mtoto kwa muda mrefu bila kutumia kitu kama hicho. Nikapika chakula mbele ya mgeni, nikampa mtoto, aliweza kula kama tonge mbili. Ndipo ilipoanzia mwanangu kusema mpaka kiasi cha kuitisha uji. Na huo ugeni na ushukuru vizuri, na Mwenyezi Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu namshukuru.
Licha ya kupata huduma hiyo ya maombi, mama wa kijana huyu anasema mtoto wake hali bado inamsumbua.
Unaoma mgongo na kiuno na tumbo, ndipo pale inatoka damu mdomoni. Lile damu sio linatoka, inaanza kutoka kama mavi ya mbuzi kidogo, inakuja kumalizia ni damu kama utazani kama hini. Nalishika mimi mwenyewe kwa mikono yangu, naliweka chini. Mwanangu namuona hali kidogo, lakini maisha ya mwanangu niko hatarini, kwa sababu nilishaambiwa kusema mtoto atapona. Nilishapewa imani kwamba mtoto atapona. Mwanangu na imani sio kwamba mwanangu eti hali hii inakuwepo, eti mwanangu angewezekana, ana uwezekano wa kupona, lakini nitashindwa mwanangu kulingana na uwezo. Ningekuwa na uwezo mimi mwanangu angali ameshapona. Kwa sababu nilishaambiwa na wataalamu sema mtoto huyu atapona kwa ugonjwa aliokuwa nao. Sasa sina jinsi, lakini hali ya mwanangu ni hali si nzuri.
Nikamuuliza mwanabibi vipi kuhusu uwezo wa mwanaye katika masomo licha kukumbwa na maradhi hayo.
Na utaweza kuamini useme huyu ni SHUKURU. Yaani utaweza kuamini mtoto anaandika vizuri, na yani unaweza kumshangaa useme huyu ni mtoto aliyokuwa na maradhi. Mpaka kufikia la pili, la nne, la nne ameenda shuleni kufikia tu kufanya mtihani, mtoto anafaulu. Wakati la nne amekaa karibu miezi 6 hajawahi kuhudhuria shuleni. Ameenda siku la kufanya mtihani tu, Mwenyezi Mungu amebarikiwa na kwenda kuhudhuria mtihani, mtoto anafaulu. Ameenda la saba, kwa mwaka anaweza kaenda mara tatu au mara mbili, lakini Mwenyezi Mungu alibarikiwa siku la mtihani akawa nafuu. Nikasindikiza mimi mwenyewe kuchukua begi, ndio maisha yangu kubeba begi mimi mwenyewe kumpeleka mtoto. Akafanya mtihani mtoto akufaulu, wala sio kufojiwa, akafaulu mpaka alipokuwa na kidato cha pili na shuleni. Mwanangu bado na maendeleo ni mazuri, lakini nina mauchungu kwa sababu nilishaambiwa utasema mtoto huyu ana uwezekano wa kupona. Nalilia elimu mwanangu, ningekuwa nani?
Lakini kijana SHUKURU kwa upande wake anashukuru sana kwa hatua hiyo aliyofikia sasa, lakini bado tatizo linamsumbua kwani hajui muda gani atabadilika.
Naitwa Shukuru Musa Kisonga. Nilisoma shule ya msingi Majengo, nikafaulu, nikaenda sekondari ya Mgomba. Baada ya kwenda sekondari ya Mgomba, lakini pamoja na hayo nilikuwa naumwa mpaka saa hizi ndio kama mnavyoona rafiki zangu wanakuja kuniona kutoka kwa sababu siendi shuleni. Mimi naomba tu Watanzania wanisaidie niweze kupona. Saa hizi sijambo kiasi wewe, ila ikianza ndo
Inapoanza huwa mwili huwa unajisikiaje? Yaani ni kitu gani ambacho huwa kinakuuma sana ambacho kinakuletea maumivu?
yaani siwezi kuwajua, yaani maana kikianza kitu kimoja ni hicho ndo chochote, yaani vinaanza vyote kuuma.
Nao wanafunzi wa shule ya sekondari Mgomba ambapo kijana huyu anasoma tuliwakuta katika eneo hilo wakimjulia hali, nao walikuwa na haya ya kusema.
Hata mimi huwa napokwenda shuleni nakuja namwangalia, Huwa kila siku yani sikosi, yani hata siku mbili bila kuja huku. Kwa ajili ya kumtikisa mtikisa, huwa akizidiwa hapa maeneo ya kiunoni, chini kwenye paja, ndipo huwa anapata unafuu fulani hivi. Ndipo kwa nini anaupona na uweni. Kwa kama msaada utatoka kweli kwa serikali au kwa mtu yote binafsi au kwa mtu yote mwingine, tutashukuru kama atasaidiwa na atapona.
Shukuru uwezo wake wa darasani ni mzuri. Siku moja moja namwazimaga daftari na masomo mengine nilikuwa siandiki, nilikuwa naumwa, nilikuwa namwazima daftari na naandika.
Nilikuwa naomba tu tumchangie kutokana na mama yake uwezo alivyokuwepo. Kwa naomba tumchangie mwenzetu apone tusome naye, na pia na uwezo wake uko vizuri darasani.
Chakula chake kikubwa ni sukari robotatu kilo, mafuta kupikia lita 1 pamoja na maziwa. Ama hakika kijana huyu anahitaji msaada wa kutosha katika kuhakikisha afya yake inategemaa ili aweze kuendelea na masomo. Basi wasiliana na mama mzazi wake kwa namba ya simu.
Hii ni namba yangu ya simu 0742322408. Narudia 0742322408. Na nawashukuru Wanatanzania wote na imani watanisaidia.
Nikikuhaga kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Dita Nyoni wa RUVUMATV.
RUVUMATV, tupo kuhabarisha umma.